Una kuku, huna uwezo wa mbuzi, umechinja, si udhiya. Hutapata thawabu za udhiya, lakini utapata thawabu za kufurahisha jamaa zako nyumbani, angalau wapate kula, wapate kitoweo katika siku kama ile ya Eid. Umeona sio? Kwa hivyo wanaochinjwa ni ngamia, ng'ombe, mbuzi na kondoo. Swali litakuja hapa, yupi bora kati ya hawa wanne? Bora nambari moja kwa kauli ya jamhuri ya fukahai ni ngamia. Kwa nini? Kwa sababu ngamia mkubwa utalisha wengi zaidi. Umeona? So kila manufaa yakiwa yanafika mbali zaidi, kwa ni bora zaidi.
Hata nywele pia na nyingi.
Hata nywele zake na nyingi, thawabu utakazozipata ni nyingi. Allah yaftah alaik. Umeona sio? Kwa hivyo wakasema bora hivyo. Kwa Imam Malik wakawa na maono tofauti, wakasema la, kondoo ni bora. Type, kwa nini kondoo ni bora? Wana mtazamo wao na dalili yao. Wanasema kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika miaka 9 yote ile alikuwa akichinja hajawahi kuchinja isipokuwa kondoo. Na mbuzi walikuwa, ngamia walikuwa wote. Lakini hakuchinja isipokuwa kondoo. Jambo la kwanza. Jambo la pili, Mtume Sayyidina Ibrahim alayhi salam alipoletwa dhibh adhim, aliletwa nani?
Kondoo.
Kondoo. Umeona? Kwa hivyo hii dalili ya kuonyesha kondoo
ni bora zaidi.
Kondoo ni bora zaidi. Ushaona? Lakini kauli ya jamhuri ni kuwa ngamia ni bora zaidi, baada ya ngamia ni ng'ombe. Kila akiwa mkubwa ni aula zaidi. Isipokuwa ikiwa una khiari kati ya viwili, yani kuchinja kondoo 7 ama ngamia mmoja, wanasema bora uchinje kondoo 7. Umeona sio? Ikiwa ni hivyo yani. Ima huyu mmoja ama zile shia 7 uzifanye vichwa visaba, bora vichwa Bora vichwa visaba.
Saba.
Naam. Kwa hivyo hii ni kuhusu fadhila, mnyama gani wa kuchinjwa, wakati wa kuchinja. Huyu ameitwa udhiya. Ushaona? Udhiya katika jina lingine, na majina takriban 6 katika lugha. Unaona? Na zote zajulisha nini? Ameitwa wakati huu, ameitwa hivyo kwa sababu ya wakati ule anaochinjwa ndani yake, wakati wa duha. Watu wametoka katika Eid. Imekuja katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kitu cha kwanza utakachokifanya katika siku yetu hii ya leo ni kuswali kisha kwenda kuchinja. Unaona? Na ndio maana Mola Subhanahu wa Ta'ala akatuambia fasalli li rabbika wanhar, swali kisha uende uchinje.
wanhar,
Kwa hivyo kitu cha kwanza sema Mtume tutaswali kisha tutakwenda kuchinja. Na hapo tunafahamu kuwa hufai kuchinja kabla ya swala. Akatuambia katika hadithi, yoyote atakayechinja kabla sala itakuwa ni nyama tu yamekula, ni kitoweo. Unajua kuna mazoea yale katika baadhi ya miji yetu, wana kitu wanakiita alhaya, wanakwambia wenyewe unachemsha supu ule usiku wa Idi, mnakaa pale kwenye barza mnakunywa supu. Mkunywa supu hamuna udhiya. Maana udhiya ni inayochinjwa baada ya swala.
Baada ya swala.
Kwa hivyo imeitwa udhiya kwa sababu ya ule wakati ambao kwamba inachinjwa ndani yake, ambao kwamba ni wakati wa baada ya salati al-Eid. Inakwenda Mpaka siku ya tatu ya tashriq. Kwa hivyo tuna siku ya Idi, siku ya kwanza ya tashriq, siku ya pili ya tashriq, siku ya tatu ya tashriq. Kwa hivyo tuna siku ya Idi na siku tatu baada yake. Siku ya tatu likishazama jua, mwisho wakati wa kuchinja ushaisha. Kwa hivyo ipo siku zote, lakini haimaanishi kwa sababu imeitwa udhiya na udhiya itokamana na wakati wa duha ni kwa wewe uchinje asubuhi tu baada ya swala, huruhusiwi kuchinja wakati mwingine. La, unaweza kuchinja mchana, unaweza kuchinja jioni, bali hata usiku unaweza kuchinja. Naam, baadhi ya maulama wanasema haipendekezwi kuchinja usiku, ni vizuri kuchinja mchana, lakini haimaanishi kuwa ni haramu kuchinja usiku. Kwa hivyo waweza kuchinja wakati wote kuanzia kusaliwa Idi mpaka kuzama jua siku ya nne ya Idi, ambayo kwamba ni siku ya tatu ya tashriki. Ama mwenye kuchinja, mara nyingi huja ili swali bana, mimi hapa nilipo naishi peke yangu, kwa mfano niko shambani, hakuna mwanamume karibu. Je, naruhusiwa kuchinja kama mwanamke? Naam, mwanamke aruhusiwa kuchinja. Ni aula zaidi mwanamume akichinja, lakini kama hakuna mwanamke anaruhusiwa kuchinja, si haramu, sijinyime fadhila kama hizo. Naam, kichinjo kama kile kitaelekezwa katika kibla na kupigwa bismillah, Allahu akbar, kama kumtaja Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala katika wakati wa kukichinja kichinjo kama kile. Taib, nani anakula nyama yake? Hapa kuna tofautiana mara mbili. Je, mimi najichinjia mimi na familia yangu ama nachinjia wazee wangu waliotangulia mbele za haki ambao kwamba shafariki? Kwa hivyo nikijichinjia mimi na familia yangu, inapendekezwa kuigawa ile nyama mara tatu.
Ndiyo.
Fungu kwa ajili ya familia, fungu kwa ajili ya majirani, maana jana jamaa, fungu kwa ajili ya maskini. Kwa hivyo nitapiga mapande mangapi? Matatu. Naam. La, ikiwa namchinjia mtu basi kwa sababu yule mtu mwenyewe hayuko wa kuweza kusema hichi apewe fulani, hichi apewe fulani, inabidi yote itolewe sadaka. Kwa hivyo hapo tuwe makini, eh?
Sana.
Asije mtu akaila nyama kama ile. Ukimchinjia ni mzee wako ametangulia mbele ya haki, kwa mfano ni jamaa yako yote yule ambaye kwamba hayupo, unaitoa sadaka nyama yote ile. Lakini ikiwa umejichinjia wewe mwenyewe, haimaanishi huwezi kuitoa sadaka yote. Lakini swali hili pia linaulizwa, taib, mimi siko karibu, kwa watu ambao kwamba wanaishi Europe kwa mfano, anakwambia mimi nataka kuchinja huko huko nyumbani Kenya, na nataka hiyo nyama yote isitolewe sadaka, kwa mfano ipelekwe kwa mayatima, orphanage ama chochote.
Sana.
Je, naweza ama lazima ile thuluthi ile ya kula mimi na familia yangu ni ile? Usema la, unaweza kuitoa yote sadaka. Lakini kwa yule ambaye kwamba yuko mjini anachinja mwenyewe, ataigawa mafungu mangapi? Mafungu matatu. Naam.
Kwa hivyo hizi ni baadhi ya ahkam ambazo kwamba zinafungamana na ibada ya kuchinja. Tumesema wakati wake ni baada ya salati al-Eid na kwenda mpaka kuzama jua siku ya tatu ya tashrik. Tumesema anayechinjwa ni nani? Tukasema wanyama hoa, wengine wote mbali na wanyama wanaofugwa hawachinjwi. Lakini vile vile tukaashiria fadhila yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametubainishia kwa kila nyele katika nyele za yule mnyama, na angalia masahaba walivyokuwa makini. Mtume wanamwambia ya Rasulullah, wa fi suf, wengine wana sufi ya Rasulullah, je, kwa mwenye sufu?
Kondoo sasa.
Asema bikulli sha'ratin min as-sufi hasana, vile vile kwa kila nyele katika ile sufi una hasana. Yani wewe hupitwi, awe ni kondoo, awe ni mbuzi, awe ni ngamia, awe ni ng'ombe, kwa yoyote yule wewe hutopitwa na thawabu kama hizo. Mbali na masala ya kuwa kila nyele unapata thawabu, atakuja siku ya Kiyama na pembe zake na kwato zake na nini, kuna masala ya kukingwa. Moja katika ibada nzito mujarrab katika kukuhifadhi kutokamana na sihri, kutokamana na majini, kutokamana na nini, ni ibada ya kuchinja, ibada ya kumwaga damu. Na Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasahbihi wasallam katika hadithi nyingine akatuambia hakuna amali njema iliyofanywa ambayo ni bora zaidi katika siku ya Idi kama kumwaga damu.
Sana.
Na katika riwaya ya Daraqutni akasema hakuna pesa iliyotumiwa vizuri siku ya Idi kama pesa iliyotumika katika kuchinja. Umeona? Yeah, yote hii kwa ajili ya kutusisitiza. Sisi tuishi katika kipindi ambacho kwamba madharba ama mapigo yamekuwa mingi. Umeona? Sasa unajua mtu akasikia dharba akili ikaenda kwingine. Yeah. Mara ushatupiwa jini, mara ushapigwa na hasad, mara ushapigwa na ain. Ushaona? Mitihani imekuwa mingi kweli kweli. Unaona? Na moja katika dawa kubwa kama tulivyosema ya matatizo kama haya ni ibada hii ya kuchinja. Maana na ndio maana kuna watu wameshikilia kila mwezi mtu anatoa sadaka ya kuchinja, na kuna watu wameshikilia kila wiki, hata sio kila mwezi, kila wiki yeye anachinja, anapata ile ngome kutokamana na shari kama hizo ambazo kwamba anakusudiwa nazo mwanadamu mara nyingi. Kwa hivyo twahimizana katika swala kama hili, na hasa kwa vile tuingia katika yaum Eid. Kwa yote yule ambaye kwamba atakuwa na uwezo. Uwezo tumesema ni kiwango cha ziada ya siku tatu zaidi. Umeona sio? Wewe unamiliki chakula cha siku tatu ya Eid cha ziada, wewe chinja. Chinja upate kufurahisha familia yako, upate kufurahisha na wengine katika masakini na katika majirani. Na kama tulivyosema, msosi ambao kwamba kumewekwa nyama ndani yake si sawa na ule
Ule ambao
unakuja mkavu mkavu. Na sisi tuko katika jamii yenye kufuraha, ili tutie furaha katika jamii, basi tuwe ni wenye kuwapelekea na wenzetu nyama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuwezeshe inshallah.
Amina.
Katika kipindi kama hichi na msimu kama huu kujikurubisha kwake kwa ibada kama hii tukufu inshallah.
Amina rabbil alamin. Mashallah, tabarakallah. Shukran sana Fadilatu Sheikh katika awamu hii ya kwanza kwa utangulizi ulikuwa murwa, na umurwa wake umetokana na maswali ambayo tayari tumeshayapokea hapa leo.
Mashallah.
Mambo leo leo mambo ni si mepesi kama leo mambo.
Si mepesi leo, wala kuna masala hapa ya viguru, kuna wengine walikatwa kwa bahati mbaya na wavamizi, na ndio hao hao walioko. Haya, sasa tutayapata katika awamu yetu ya pili na ya mwisho inshallah, kwenye maswala ambayo tumeweza kuyapokea. Msikilizaji, tuama papo hapo, sisi tunapunga unyunyu tu kiasi cha haja kidogo tu. Saa 6 tunapisha muhtasari wa dira kwa lugha ya Kizungu. Tutakapomaliza msikilizaji, tutakuwa ni wenye kurejea hapa na ni kujumuisha wewe moja kwa moja swala muhimu sana hili msikilizaji, katika masala haya ya udhiya, na tunaangazia fadhila za kuchinja msikilizaji, kwa kuwa tuko katika siku zake. Basi msikilizaji, na sisi lazima tuwe katika mazingira ambayo mazungumzo yetu yatakuwa ni kufungamana tu na masala haya ambayo yanaendana na siku hizi 10 ambazo tupo ndani yake. Tuama papo hapo msikilizaji, kidude hicho usikibonyeze.